Karibuni katika chaneli yetu ya kujifunza Kihispania, Kitaliana na Kireno na mazoezi ya sarakasi. Pia tunatangazia darasa letu hili, tutaingiza darasa la capoeira pia, kwa sababu wanafunzi wapo wa capoeira ambayo wanaweza wakafundishwa kupitia channel yetu hii. Na sarakasi tunaendelea mbele. Sarakasi leo tunaendelea na somo jingine la kunata. Ile la zigzaga ama roller balance bado linaendelea, maana yake lina staili nyingi. Kwa hiyo tumelipumzisha kidogo, tunaingia chingine, tutaingia chingine, tutarudia tena katika zigzaga, yani kwa mtindo tofauti. Kwa hiyo leo tunaingia na staili yetu ya kunata. Kunata ni nini? Kunata sio kama ile Kiswahili hamna unanyata unanata. Kiswahili cha sarakasi kunata ni tunaweza kusema ni kusimama kwa mikono, kichwa chini, miguu juu, ndo kunata katika lugha yetu ya sarakasi. Ama naweza kusema handstand au abananeira in Portuguese, au ukasema pino in Espanol, au ukasema verticale in Italiano. Kwa hiyo tunaweza kuonesha jinsi gani ya kunata leo, halafu ndio tutafanya mazoezi gani ufanye unate. Sasa tukiendelea na darasa letu mbele, kwanza napenda kujaribu kupambanua hii kunata. Nadhani tushafahamu ni kufanya handstand ama kubalance kwa mikono, kichwa kikiwa chini, miguu ikiwa juu. Lakini hii kunata iko ya namna mbili, ama kuna kunata sehemu mbili. Kuna kunata ya sarakasi ama acrobatic handstand na capoeira handstand, ama kunata kwa capoeira. Capoeira pia unanata. Kwa hiyo kunata iko na aina mbili na zote ziko tofauti. Haya, labda tuanze na darasa letu rasmi la kunata. Leo jinsi gani tunaweza kunata, nikaonesha mfano tayari kwa yule mtu ambaye nishajua, lakini jinsi gani ambaye mtu hajajua anaweza kufanya, tutafanya baadaye. Tutaenda mbele mpaka tutafikia tunapocheza kawaida. Kwa hiyo kunata katika sarakasi inatumia mikono hivi unaweka, na kunata yako unatumia macho yako kuangalia hapa, huangalii huku huku wala huko mbele wala huku ndani, unaangalia hapa jinsi ilivyo, kwa sababu hapa unaangalia pengine umenata kwenye stuli au umenata chini kama hapa ulipo, au umenata kwenye ile roller balance. Huwezi kuangalia huku roller balance, uangalie ile roller yenyewe iliko hapa, unapo lile ring letu la zigzag unaliangalia lilivyo. So unanata unaangalia huku, hapana, unaangalia hapa. Pengine uko kwenye viti juu, viti umepangia chupa, glasi, tutaja kuona jinsi gani unaweza kucheza hivyo. Viti, glasi, pengine viti si chini ya vinne, alafu umepangia glasi na chupa. Sasa huwezi kuangalia huku, lazima uangalie zile chupa jinsi gani unazi control. Kwa hiyo ndio maana sarakasi tunaweza kuangalia hapa. Umefahamiana? Tuna jinsi gani unaondoka, unatumia mwili wako kama kawaida, miguu kwa hapa unaweza kuondokea hivi umeiweka, lakini sio kuondokea hivi. Ukiondokea hivi maana yake bado yale kama gari unatia jeki, jeki imekunja halafu unaikunjua. Kwa hiyo mikono unapoondokea iko hapa, halafu ukishalichukua bodi lako unaanza kuinuka. Sio tayari jeki imesimama kawaida, imesimama moja kwa moja alafu ndo unadhania gari utainua vipi? Ndio jeki nini jeki yetu itakuwa ishafika mwisho na pale haiwezi kuingia wala haiwezi kuinua gari. Kwa hiyo jeki inakuwa iko fupi, unapoitia kwenye gari unainua hivi. Yaani hii inamaanisha kwamba tayari jeki nimeweka hapa, nimepinda mikono yangu na hata umepinda hapa, umechukua bodi, unainuka na mikono unainua hapa, imerudi chini. Umeona mikono yangu imekunja, imeinuka, imerudi tena imekunja, imekaa kitako. Hii ndio jinsi gani unaweza kuinuka katika kunata. Kwa hiyo mikono yako inatakiwa imepinda hapa. Ukianza kuinua bodi unajiinua na mikono unatia lock hapa, panakaa kivi, unatia lock ambayo hapa huendi chini au huwezi kusimama juu hivi, hapana. Unakuwa hapa umetia lock, bodi yako haishuki chini, unajiinua, alafu ukishainua bodi unaanza kuinuka mikono mpaka juu. Hapa utakuwa umechukua. Huwezi kuondokea huku chini. Umeinama chini ukajiinua, hapana, utakuwa unatumia uzito mkubwa ambao itakufanya usinate vizuri, utakuwa unatetemeka tu. Maana yake kuanza kujiinua hapa ukafika kati samahani, halafu ukafika mkono umekunjuka juu, gepu sisi na mbili. Lakini hapa umebalance mwili wako hauendi chini. Ukishainua bodi lako, kiuno chako unainuka tu mkono moja kwa moja. Hii ni jinsi gani ya kunata kwa sarakasi. Na sarakasi unaponata miguu lazima uweke hivi, usiweke miguu tu kama imeregeza. Unakaza hii miguu, ukiweka hivi tunaita kibee. Unaweka kibee miguu, misuli imekaza, mapaja yamekaza, kiuno kimekaza, mikono imekaza, unaangalia hapo mbele.
Hapo utakuwa umenata kisarakasi. Na ukirudi narudi kidogo kidogo, kwa vile mwanafunzi itabidi urudi kwa kawaida. Tutakuonyesha darasa vipi unaanza. Kwa hii ni kunata kwa sarakasi. Miguu unaweka kibee, inakaza namna hii, usiweke mguu hivi, miguu ikaze, unabana kama nilivyoonyesha mfano juu. Hii ndio inaitwa kunata kwa sarakasi. Na kunata ni design nyingine pia ni capoeira. Capoeira kunata si lazima unate kama sarakasi, lakini ni handstand iko namna hii, kwa sababu capoeira kawaida inachezwa na watu wawili na partner wako. Mfano partner yuko mbele huku, capoeira inatumia macho kila wakati, partner wako mtizame. Ukienda chini mfano gwahda bahasha, ukienda hekuwa umefanya hole, bado unamwangalia, umefahamu? Kwa hiyo umeangalia, umefanya bananaira. Bananaira ni ya kunata, pengine umenata namna hii, umefahamu? Mikono imekunja, miguu sijakunjua vizuri, umenata. Hii ni kunata capoeira. Unataka kubwa, unataka muangalie mwenzako, si lazima hivi tu, pengine unaweza kuangalia hivi, ukanata hivi, au kanata hivi, ukaishia hivi huku, lakini uangalie partner wako, kwa sababu asije akakupiga. Kwa hiyo hii inaitwa ni capoeira kunata. Kunata kwa capoeira lazima utie kichwa ndani hivi, sio angalie hivi kama sarakasi au angalie huku, hapana. Hapana, unaweza kuangalia huku huku, yani ni brincadeira yenyewe, lakini sio unafanya umenata unaangalia sarakasi wakati partner wako uko huku. Unamwangalia partner wako, pengine hapo miguu imekunja, unampelekea teke, umerudi, unarudi zako jinga. Tutaja kuona vipi jinsi gani unavyosoma capoeira. Kwa hiyo hii ni kunata kwa capoeira. Hutakiwi kumpa mwenzako mgongo. Mfano partner wangu huko huko na nata simuoni, naangalia huku, anaweza kanipiga au kanata kama angalia hivi. Hapana, humpi mgongo, unaenda naye kama uko huku. Ndio unakuta capoeira kunata lazima kichwa ukiangalie kwa huku ndani. Mfano unanata hivi, unaangalia huku, sio unaangalia mbele. Na mikono si lazima imenyoka imesimama kama sarakasi, hapana. Inakuwa yote iko hivi vyovyote vile, lakini umeangalia huku, unatembea kama mikono lakini unaangalia huku partner wako. Hata miguu isiposimama, ukisimamisha miguu umebana capoeira, si lazima kuweka kibee, kwa sababu capoeira haina kibee. Unaweza kuweka mguu hata kwa kama hivi, hata miguu umefanya matege juu, au miguu umeweka ngao, mwenzako umeweka ngao mbele, umenata lakini umeweka ngao mbele ili mwenzako asiingie. Hii inaitwa ni kunata kwa capoeira. Kwa njia mbili za kunata, kuna capoeira abananaira na akrobasia abananaira. Kwa hiyo hii ni kunata. Abananaira maana yake ni mgomba kwa Kireno, lakini ukisema abananaira maana yake kwa capoeira ni kunata pia vile vile. Kwa hiyo kuna njia mbili za abananaira, abananaira akrobasia, abananaira capoeira. Kwa hiyo naweza kusema handstand ya capoeira na handstand ya acrobatic. Kwa hiyo lengo letu ni acrobatic, na najaribu kuchambua tu kwanza hii ziko za aina ngapi, na kila moja ina vitoto tofauti. Kwa hiyo tunazungumzia sarakasi, kwa vitoto vya sarakasi viko tofauti. Miondoko, kuna miondoko pengine watu hawapo wanaondokea hivi. Tayari ukiondokea mikono umesimama hivi, maana yake inakuwa mfano kama hivi. Unaweza kuondokea hivi, tutaja kuona, lakini hii ni sio rasmi, maana yake huwezi kuondokea hivi, umesimama tayari jeki ushakunjua, huwezi kucheza viti, huwezi kupanda wenzako. Kuna ile michezo tunasema tunapandiana pyramids, Unaweza tunapandiana wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne ananata. Sasa wakati kule unaenda kunata unatakiwa mikono imekunja, alafu unajichukua, kwa sababu tayari juu unajikunja unajichukua, lakini tayari hujafika juu, uko chini, mikono imekunjuka hivi, inakuwa tabu kunata. Kwa hiyo kunata pia kuna njia zake, tutaja kuona jinsi gani darasa letu la kunata. Kwa hiyo hizi ni njia zetu mbili za kunata kwa aina ya sarakasi na capoeira. Kwa hiyo tunashikia darasa letu la sarakasi, manake ndio tunazungumzia. Baadaye tuingiza darasa la capoeira, tutafanya jinsi gani tunaweza kunata kwa capoeira. Kwa hiyo usisahau unaponata, hata ukiondokea huku niko chini, tutaweza kuona jinsi gani unanata. Mikono unakunja, sio tena kwa chini miguu, mikono inue hivi umesimamisha, hapana. Pia ukunje hapa. Tutakuja kuangalia darasa letu la mbele. Hili ni darasa letu la kwanza kupambanua jinsi gani kunata kwa capoeira, jinsi gani kunata kwa sarakasi. Na vipi unanata kwa sarakasi? Mikono yako unakunja, unachukua bodi yako unainuka. Na hichi kibee usisahau, miguu inakaa imekazana. Umekazana full body yani. Kwa hiyo usisahau kulike na kushare na kucomment kwa wengine.
Wale wapya wanaweza kusubscribe. Hii ni channel yetu ya Jifunze Kihispania, Kitaliana na Kireno na mazoezi ya sarakasi na Teacher Burhan. Pia tutaendelea na madarasa yetu mengine mbele, tutaongeza zaidi. Asante, kwaherini.